Huko tunakoenda hata wasaidizi wa kazi nyumbani hawapo, kila mmoja anachakarika. Kwa hiyo ukioa wewe lazima ujifunze, na ndio maana tunafundisha hata kwenye darasa la ndoa pale. Nyie wazazi wazee nyie, msikubali watu wajifungulie nyumbani kwenu, wajifungulie kwa waume zao na wake zao, wakae huko. Ili huyu kijana ajifunze kwamba mtoto akizaliwa analia sana. Na akikupigia mama mtoto analia, mwambie mbembeleze bembeleze, atalala, na wewe chapa usingizi huku. Kama umenipata si unipungie mkono katika jina la Yesu. Wewe unachukua wajukuu watu unakaa na wao, wao watajifunza lini kwamba katoto kanalia usiku kucha? Abembeleze macho yake yawe mekundu, afanye mkesha, ili akimuona mtoto amesimama hivi awe na adabu na mke wake. Sasa unachukua mke wa watu unaenda kukaa naye huko, anajifungua huyu huku yuko tu anakaa kaa kama tu dume la tembo nyikani tu hivi hivi, hajui hata uchungu. Aende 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 huko leba, aende aone, afikiri kwamba kupata mtoto ni kitu rahisi tu.